Mwezi mchanga, ndio maana ukaenda ukoloni.
Ndio. Na sifa ya kumjua ambaye ana akili, ambaye hana akili. Yaani ukiwa na hizo element ya kumjua mtu fulani hana akili, unajua wewe ndio unakuwa huna akili kabisa, kwa sababu umekuwa na uwezo wa kugundua mtu ambaye hana akili. Hata dokta yule, na nikupe sayansi ambayo usiokijua, hata yule dokta wa Mirembe huwa wanaangalia dokta gani wa kumweka ile sehemu. Hawezi kuwekwa dokta mwenye professionalism yake ya sehemu fulani akaekwa sehemu ile. Ni mtu ambaye dokta yenyewe anaangaliwa kabisa, huyu dokta kama sio dokta kaa huku Mirembe. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza kumwangalia chizi, unaweza kumwangalia mtu ambaye ameweuka kiakili, basi wewe ndio una akili kabisa baba.
Tunarudi pale pale, sio tu hatuchezi, ni hatuchezi ng'o. Sijui unanielewa?
Serikali yako hiyo.
Hatuchezi ng'o.
Sawa sawa. Sasa tutaona. Yaani kama unachokisema ndicho kitakachotokea, una milioni 10.
Milioni 10 huna. Hata nikikwambia nipe 10,000 hapo, kama utanipa 10,000 hapo, si unaelewa?
Naanza kukupa 5,000 kuonyesha kama ngoja kwanza, wewe unataka shilingi, wewe unataka shilingi ngapi?
Subiri, sio kunionesha, sio kunionesha, sijui unaelewa?
Wewe unataka 10,000? Unataka shilingi ngapi?
Sio kunionesha, kutoa kabisa, sio kuonesha. Sijasema kuonesha, nimesema kutoa.
Kwani nikifanya hivi afu nikakupa inakuwa sijatoa?
Nimesema kuitoa, kuileta hapa ni nimesema 10,000.
Haya, chukua. Ichukue. Kwani kwenye hela inaanza shilingi ngapi blaza?
Nimesema 10,000.
Toa wewe 10,000.
Wewe si ndio umeahidi?
Mimi si ndo nimeanza kukupa 5,000.
Mimi nimeahidi kwamba sichezi ng'o. Sijui unanielewa? Ndio kitu pekee ambacho unaweza kukifanya kwamba hatuchezi ng'o. Wewe umeahidi milioni 10.
Tati.
Milioni 10 nikikuangalia hauna hata robo yake. Sijui unaelewa?
Ndio, sawa.
Ndio maana nikakupa mtihani mdogo tu. Hata kutoa tu hiyo 10,000 yenyewe hauwezi kuitoa.
Kwani mtu akikupa shilingi 5,000 akatoa 5,000 nyingine kwa shilingi ngapi?
Si utoe kwa pamoja? Kwani umeahidi mara mbili mbili?
Yaani unaniomba hela.
Nani amekuomba hela?
Ngusikize kwanza, unaniomba hela, alafu wewe unachagua namna gani?
Nani amekuomba hela?
Mimi nachagua kama nataka hapa nilikuwa nataka nitoe buku buku mpaka zifike 10,000.
Nani akuombe hela?
Wewe utachukua tu.
Mimi nikuombe wewe hela?
Wewe utachukua.
Nikuombe wewe? Wewe hela?
Unajua kwa sababu gani unaniomba hela? Kwa sababu mimi Simba naenda kuwakilisha nchi. Unajua maana kuwakilisha nchi blaza, naenda kule kwa ajili ya taifa. Unajua blaza kama ngoja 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 ngoja.
Kukuomba hela wewe, tunazungumzia pesa wewe.
Ngoja, tulia, tulia, tulia. Usiharakie kumeza usiharakie kumeza kati kutafuna kuna noga.
Tunazungumzia pesa wewe.
Tulia, tulia. Tula msindo ka utulie, meza kitabu. Nisikilize mimi ninachokwambia. Mimi kama naweza kutoka hapa na ndege ya mama nikaenda kule nikacheza na nashinda, alafu nakuja hapa nashinda na namaliza mechi. Haiwezi kunishinda milioni 10.
Unaifahamu hadithi ya Abu Nuwasi?
Najua vizuri sana.
Unaifahamu vizuri? Basi ndo kichwa ambacho unakizungumza hapa. Sijui unanielewa?
Kwa sababu umeshindwa kufanya wewe, unahisi kila mtu anashindwa kufanya.
Kufanya nini? Kufanya nini? Ndege ya mama si tushapanda sana.
Yaani si ndio, ndio, mmemsi.
Ndege ya mama si tushapanda sana. Ndege ya mama tushapanda sana. Fainali tushacheza.
Mkaenda kule.
Sijui unaelewa?
Alafu yani baada ya finali alafu
Hakuna kitu pekee ambacho utaweza kutuambia. Medali tushavaa sana. Sijui unaelewa? Kwa hamna kitu pekee ambacho unakifanya.
mimi nisikilize Chiko.
Unaishi kwa matumaini, unaishi kwa matumaini, unaishi kwa matumaini, unaishi kwa matumaini.
Nisikilize Chiko. Nisikilize Chiko. Nisikilize. Usipaniki, kunywa maji.
Nani ana panic?
Kunywa maji. Kunywa maji.
Wewe ndo una panic sasa. Wewe ndo una panic.
Nakwambiaje? Nisikilize basi kwanza.
Unaahidi vitu ambavyo huna uwezo navyo.
Nisikilize basi kwanza.
Milioni 10, milioni 10, milioni 10.
Nisikilize basi. Nisikilize kwanza. Chiko, nisikilize. Nisikilize basi mdogo wangu, nisikilize. Unapoizungumzia medali umeshaipata. Mimi ni kaimu medali. Manake mimi nitaipata. Iwe yani nisikilize, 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 nisikilize.
Utaipata. Ndio maana nasema unaishi kwa matumaini. Ukifa hapa sasa hivi, ukifa sasa hivi utaipata.
Nisikilize basi kwanza.
Ukifa hapa sasa hivi utakuwa umevaa.
Jamani.
Ukifa sasa hivi utakuwa umevaa.
Unajua kuongea
Aya, likitokea janga kama corona, mechi zikaahirishwa, utakuwa umevaa kama nani?
sio jawabu. Kuongea sio jawabu.
Unaishi kwa matumaini kwamba eti nikaimu medali nitaivaa.
Yaani mimi iwe unataka medali nitaivaa, iwe hautaki medali nitaivaa.
Lini utaivaa? Nita ninge.
Na mimi na nisikilize kwanza. Mimi
Sio nitakachokifanya, sio nitakachokifanya.
nitakachokifanya mimi narudi na ubingwa.
Unazungumzia kitu cha future.
Mimi narudi na ubingwa.
Mimi nimeshafanya kitu ambacho sisi tumeshafanya.
Mimi narudi na wewe usharudi na ubingwa? Usharudi na ubingwa?
Wewe umerudi lini na ubingwa?
Narudi nao mimi ndo nakwambia,
Umerudi mwaka gani? Unazungumzia vitu ambavyo havijawahi fanyika. Mimi nazungumza kitu ambacho tumeshakifanya wanaume.
Vinafanyika. Aliyekuwa na nafasi ya kuwa bingwa sasa hivi nani?
Nimeshazungumza vitu ambavyo wanaume tumeshavifanya. Sijui unanielewa?
Umefanya kitu gani?
Sizungumzii prediction.
Umefanya kitu gani?
Sijui unanielewa?
Kitu gani umefanya?
Kitu ambacho unakizungumzia wewe ni kama betting, yani una predict future kwamba baadaye kitatokea hiki.
Brother, brother, listen to me brother.
Mimi nazungumzia past, kitu ambacho tayari kimeshatokea.
Listen to me.
Sijui unanielewa?
Football, nisikilize basi kwanza.
Kiingereza chenyewe cha nani cha Temeke Sekondari hicho.
You have sikiliza Kiingereza cha Temeke Sekondari kinavyoongea.
Kiingereza cha Temeke Sekondari.
Listen to me very careful.
Very very carefully.
Very careful. Ngoja kwanza, let me hold this mic. Ni tena naongea na shabiki yoyote yule ananisikiliza. Simba ataleta ubingwa huu ambao huyu kashindwa kuuleta. Simba atauleta hapa ubingwa. Tunaenda kule tunatafuta sare na tunashinda goli moja. Yaani tuna matokeo mawili, sare na Goli moja. Wewe utachagua tunafanya nini? Wewe ulifungwa kule? Si ulifungwa? Angalia ukubwa wangu mimi, naenda kuanza ugenini na kuja kumaliza nyumbani kwa Mkapa blaza. Kwa Mkapa hatoki so mtu, haitoki timu. Haitoki timu. Ndio maana mwenyewe unaogopa kukutana na mimi. Elie Mpanzu! Buda!
Haya, achia mic sasa. Iko hivi, sawa. Wewe unasema kwamba mimi naogopa. Ninachoogopa kitu gani? Nimeleta timu tarehe 8 Machi. Haukuleta timu. Sijui unanielewa. Alafu unasema kwamba mimi naogopa. Kitu gani ambacho naogopa?
Okay.
Nimekupakata mara 4 mfululizo.
Nikujibu sasa.
Subiri sasa.
Unauliza swali jibiwa.
Tulia, tulia, tuliza mshono.
Sheria inajibiwa, brother.
Tuliza mshono babu, tuliza mshono, tuliza mshono.
Sasa unauliza swali unaacha liende.
Ushavuta bangi zako keko huko unataka utusumbue hapa.
Ninaliacha.
Nimekupakata mara 4 mfululizo.
Yaani ukivaa suti ukiongea ujinga.
Kama Barcelona anavyompakata Madrid mara 4 mfululizo. Sijui unanielewa. Machi 8 ilikuwa mara ya 5 naenda kukupakata pale.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Nakata kabisa pale kila kitu.
Wewe unapenda historia?
Damu tu.
Wewe unapenda historia.
Sio historia.
Sasa mimi nakwambia hii.
Kwani sijakupakata?
Okay sawa.
Subiri, sijakupakata mara 4 mfululizo.
Nisikie. Yaani mimi na wewe tumepakatana.
Sijakupakata mara 4 mfululizo.
Wewe nimekupa sijakupakata.
Sijakupakata mara 4 mfululizo.
Si tumepakatana brother.
Sijakupakata mara 4 mfululizo. Ile Machi 8 ilikuwa ni mara 5 mfululizo.
Tumepakatana.
Ukaona kabisa hii ni dhahama hii. Dhahama hii naikwepa vipi? Ni kukimbia. Sijui unanielewa?
Ifanye tarehe 15 kwani si rahisi tu?
Kwa sababu
Kwani unakataa kona unakubali penalti brother? Si uikubali?
wazungu wanasema, sawa, wazungu wanasema if you can't fight them just join them.
Yaani kama wewe mkubwa ikubali.
Wewe ukaona kabisa mimi koloni jiunge na mwananchi haiwezekani, ni kuwakimbia tu. Ndio kitu pekee ambacho ukakifanya. Baba yako akakubeba. Mwisho wa siku sasa huyo baba yako ambaye amekubeba, sisi ndio tunamuonesha kwamba sisi ndio mababa kwenye hii nchi.
Leta nikufundishe kitu. Leta nikufundishe kitu. Leta nikufundishe, leta nikufundishe.
Huna cha kunifundisha mimi.
Leta nikufundishe kitu.
Huna cha kunifundisha mimi wewe.
Leta nikufundishe kitu. Chiko, leta nikufundishe kitu.
Huna cha kunifundisha mpumbavu wewe.
Leta nikufundishe kitu.
Huna cha kunifundisha.
I want to teach you a very good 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 thing, brother. Kitu ambacho unaweza kukifanya wewe mwana Jangwani ni kukaa kusubiri Simba akiwa bingwa. Tena akiwa bingwa ligi kuu ambayo wewe uko nayo, ambayo unaniogopa mimi kucheza na wewe, akiwa bingwa CRDB mimi nabeba, akiwa bingwa shirikisho mimi nachukua hii tatu. Na wewe una bahati, nimekuachia muungano kwa sababu mimi nilikuwa sehemu kubwa. Big people speak about big things. Wewe ni mdogo, nenda kachukue hiyo shirikisho, sijui shingamba, shirikisho ya muungano. Mimi naenda kuchukulia shirikisho ya Afrika na kuletea hapa, na kuja nachukua kikombe hiko ambacho tumepishana pointi moja, usisahau. Only one point. I need you to kill you. Wa Nigeria wanasema I need to kill you. I need you more than you think.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sawa? If you speak about football, hapa ndio sehemu pekee ambayo football imezaliwa. Sijui unanielewa. Kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba, sawa, vitu ambavyo unavizungumzia wewe, sijui kwamba unataka kubeba CRDB, sijui unanielewa, ligi kuu, sijui shirikisho, sijui unanielewa.
Nabeba. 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 Nabeba.
Mara zote ambazo nne nazizungumzia nimekuwa nikikupakata. Ulikuwa ukianza unakuwa na matumaini kama hayo kwamba natamani kubeba hiki, lakini at the end of the day unakuta sasa mwanaume nimeshachukua, sijui unanielewa.
Not this time, brother. Not this time. Utachukua shirikisho?
Kwa hiyo kitu pekee, subiri basi, subiri sasa, subiri.
Utachukua shirikisho? Utachukua?
Vitu vyote ambavyo unatamani kuvichukua sasa hivi, mwanzoni, tokea mwanzoni unakuwa na matumaini navyo, lakini mwisho wa siku mbulula, hamna chochote ambacho unakuwa umeambulia, sijui unanielewa. Moshi mweusi umeshatoka pale wapi? Msimbazi. Moshi mweusi umeshatoka Msimbazi pale, kwamba hakuna chochote utakachoambulia msimu huu. Moshi mweusi umeshatoka pale, sijui unanielewa. Ulikuwepo katika kura zile za mapapa, kuna moshi unatokaga mweusi, manake papa hajapatikana bado, si ndio? Alafu ukitoka mweupe manake amepatikana. Sasa moshi mweusi umetokea pale Msimbazi kwamba hakuna kikombe chochote ambacho mtaweza kubeba, hakuna ndoo yoyote ambayo mtaweza kubeba.
Sawa sawa. Sawa. Wewe nabii.
Ndoo pekee ambayo mtaweza kuibeba msimu huu ni ndoo ya maembe, sijui unanielewa. Alafu nikuulize swali la uzushi, inaitwaga Simba na Yanga au Yanga na Simba? Ya, jibu swali kwanza, jibu swali hapa hapa, unasikika?
Leta nikujibu. Sasa nakujibuje maiki kwa kwako?
Ni Simba na Yanga au Yanga na Simba?
Ni utakavyoamua ndio utakavyofanya.
Wewe jibu, jibu Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa nini unajua?
Kwa sababu mimi ni mwanaume wewe mwanamke.
Sasa ni mabibi na mabwana. Mabibi ndo hii Simba, mabwana ndio sisi.
Haipo hivyo.
Ukija kwa kizungu tunasema ladies and gentlemen, ndio maana Simba na Yanga. Sijui unanielewa?
Kwa nini Simba?
Ladies and gentlemen.
Simba silikuwa au umelisahau Simba.
Unaelewa? Normally wanaanzaga ladies first. Ladies first. Kwa hiyo mabibi na mabwana, sijui unanielewa?
Brother, brother, nenda polini.
Kwa hiyo Simba na Yanga.
Ebu nenda polini, nenda polini. Nikupe hiyo homework, nenda polini. Wewe si Simba, wewe si Yanga.
Ladies and gentlemen.
Nenda polini.
Ladies and gentlemen.
Oya, nisikilize sasa. Nenda polini, nenda polini
Ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana, Simba na Yanga.
ili kumjua Simba nani, Yanga nani, nenda polini.
Mimi naweza nikapita mtaa wenu fresh, wewe nenda polini afu kutana na Simba afu sema ladies and gentlemen. Brother, nataka nikufundishe kitu kimoja.
Huna cha kunifundisha brother.
Sikilize, wewe mimi nakufunda vizuri.
Na elimu yako ya darasa 7 unifundishe mimi?
Yaani nakufunda about football.
Elimu yako ya darasa 7.
Unajua mimi ni kungwi kwenye swala la mpira.
Eh?
Mimi ni kungwi kwenye mpira.
Elimu yako ya darasa 7.
Nakufundisha kitu kimoja.
Darasa la 4 umeferi. La 7 umeferi.
Nakufundisha kitu kimoja. Nakufundisha kitu kimoja brother, nakufundisha about football.
Unifundishe kitu gani mimi wewe?
Unaweza ukawa umesoma lakini football uko zero. So I want to teach you about football.
Football. Mimi ni pundit.
Let me tell you one thing.
Mimi ni pundit by professional.
Let me tell you, Simba hii, Simba hii, Simba hii, Simba hii ambayo sisi wenyewe tunasema tunaitengeneza Simba hii. Brother, we killing all African about this Simba. Na ndio maana mimi kuna muda sitaki kucheza na timu yoyote hapa. Naona kama zamu yangu mimi sasa hivi ni kucheza na Real Madrid. Tulia, tulia.
Ah, subiri sasa.
Tula msindo, kaa utulie, shona.
Subiri sasa.
Kishone kitulize. I want to teach you a very big lesson kwa sababu wewe bado mweupe sana. Afu kuvaa suti sio kusoma. Wewe na suti yako nikikuwekea kofia hivi utofauti unaonekana wewe kule.
Ah, we toa uchafu. Kofia inanuka inanuka, karibia mtu uzimie.
Pumbavu. Nataka nikufundishe kitu kimoja mdogo wangu.
Haijafuliwa miezi 4.
Kitu kimoja mdogo wangu, kitu kimoja about football.
Univeshe mimi. Hebu jiheshimu basi.
Ukiwa unataka kujifunza kimataifa, learn from Simba brother. Simba will teach you how to go, kwa sababu kulikuwa kuna nafasi kubwa ya wewe kwenda, lakini umeshindwa kwenda kwa sababu you don't have the format where to go. Simba knows to play mechi za ugenini, za nyumbani, ana akili, ana vision hiyo. Hapa nacheza mechi hii, nacheza na nani, na Mwarabu gani? Oh, huyu Mwarabu nampiga hapa, namweka hapa, namweka hapa. Lakini ikija kwako wewe Mwarabu huyu, piu, what the stupid yani. So mimi nitaendelea kukufundisha na nitaendelea kuwa mkubwa kwako kwenye swala la kimataifa.
Sasa wewe unaisema sisi tujifunze kupitia wewe. Umecheza miaka mingapi robo? Ulikuwa unaishia pale. Lakini sisi tulivyoingia kimataifa direct mpaka finali. Subiri basi.
Baada ya mwaka gani?
Subiri sasa.
98 hiyo brother.
Subiri sasa.
Tunaizungumzia 98. After 98 unakuja kuikamata robo.
Subiri sasa. Subiri sasa. Shida ya kwamba ukibishana na watoto wa Keko Temeke ndo shida hii. Hawatumiagi skills. Kwenye mabishano kama haya unatakiwa utumie akili kwamba uwe na talking poise.
You are so small in brain. Yeah. Poise imefanyaje?
Uwe na talking pose. Sio, unanielewa kwamba unapozungumza wewe unatakiwa mwingine atulie, napozungumza tulia, sio ubishi wa majitaka.
Ah, kumbe pose.
Sio, unanielewa?
Siwezi kusikiliza kitu ambacho hakina akili.
Aya, subiri sasa. Unapozungumza kwamba heti to learn from Simba, tuna learn kitu gani eh?
Yeah.
Ameshiriki mara kadhaa, lakini mwisho wa siku anastaki sehemu moja. Sisi wanaume tumeshiriki tukaenda direct mpaka finali.
Baada ya 98 yani jibu ukiwa unatoa hoja zako.
Subiri sasa, subiri sasa. Hiyo utazungumza ukipewa maiki. Tumia akili, si unanielewa? Kuwa msomi, just be professional kama mimi. Sio unabishana kimajitaka.
Ukiwa Yanga huwezi kuwa professional.
Ndio shida ya kusoma, ndio shida ya kufeli nani darasa la 4.
Ukiwa Yanga huwezi kuwa professional.
Kama darasa la 4 tu mtu anaferi.
Professional watu wanacheza Ulaya huko.
Kama darasa la 4 tu mtu anaferi, unategemea kuna kitu gani hapa? Hela za mzee Maginga hapa zimeisha sana. Sijui unanielewa hapa. La 4 tu kaferi, la 7 kaferi, form 2 kaferi, form 4 kaferi.
Ah, mdogo wangu una kazi sana.
Kuna shida gani hapo?
Wewe uliofaulu tuko wote hapa.
Lazima ujue.
Yaani sisi hapa ni sikula na doto tu. Yaani wewe uliofaulu.
Si ndo nakupa nauli, si ndo nakupa nauli.
Nakwambiaje? Wewe si umeomba 10,000 mimi.
Mwenzio mkwasta yupo huko Masasi huko.
Wewe si umeomba 10,000 mimi.
Mpumbavu, nani akwambia 10,000 wewe?
Wewe si umeomba 10,000 mimi.
Kwa hiyo umeona that's how reality is. Sijui unanielewa? Ametumia muda mrefu sana.
Kiingereza cha Simba.
Ndo kaja kupata ahueni mwaka huu.
La Simba oye.
Unaelewa? Ndo kaja kupata ahueni mwaka huu. Kaingia finali. Haya, Machi 8 tunataka kumpakata mara ya 5 mfululizo, kakimbiza.
Njoo 15, njooni 15.
Unafanyaje sasa? Unafanyaje sasa? Mtacheza na TFF, mtacheza na bodi ya ligi.
Hatuchezi, hatuchezi. Yaani mtoto wa kike ndo anakuaga hivyo.
Mtacheza na bodi. Kwani nyinyi mlicheza?
Hatuchezi.
Kwa hiyo nyinyi watoto wa nyinyi wa mama au mabibi ambao hamkucheza?
Hatuchezi. Hatuchezi. Hatuchezi.
Nyinyi mabibi, nyinyi ambao mliandika barua kabisa kwamba hatuchezi.
Hatuchezeni.
Yeah.
Bora barua blaza, yani kuliko vibunga. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Bora barua, bora barua.
Barua sio ndo talaka au umesahau kama barua anaandika mwanaume kumpa mwanamke talaka?
Kwani sisi tumetoa nini?
Wewe sasa mwanamke tunasema nipe talaka yangu, ndio hiyo hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Mbona hamkuja sasa? Mngeleta tuwapakate mara ya 5 mfululizo.
Tarehe 15.
Mungeleta tuwapakate.
Nyinyi mnashindwa kuiheshimu bodi ya ligi.
Sisi shida yetu ilikuwa kuipakata tu Simba.
Sawa, wewe unataka kumpakata Simba? Una kweli unataka kumpakata Simba? Njoo tarehe 15.
Nitawapakata FA. Kwani mnafikiri mnatukwepa?
Ligi.
Mnafikiri mnatukwepa?
Tumepishana pointi moja brother, pointi moja brother.
Tunawapakata FA. Tunawapakata FA.
We need to move pointi moja.
Tunawapakata FA.
I swear, I swear, nakuapia, nakuapia, nakuapia. Simba bingwa vikombe vyote ambavyo unavyoviona wewe mbele, Simba anachukua.
Labda vikombe vya maembe.
Simba, Simba, Simba hii.
Vikombe vya maembe atachukua. Haki ya Mungu nakwambia.
Simba hii.
Vikombe vya maembe atachukua.
Simba ya Awa.
Vikombe vya maembe.
MVP ya Awa.
Kwani wakati tunawapakata Tunawapakata raundi ya kwanza ile pale, hawakuwepo hao unaowasema?
Mpanzu.
Hawakuwepo? Hao uliowataja hawakuwepo?
Eli! Nimemtaja Mpanzu.
Tumewapakata pale.
Namuogopa Mpanzu.
Ah, si umemtaja Ahoua, sijui Ahoua.
Naogopa eh.
Sijui nani, hatukuwapakata?
Sijui.
Hatukumpakata? Eh?
Sijui. Sijui. Mimi namtaka Elie Mpanzu.
Hatukuwapakata? Unamtaja mchezaji ambaye yuko kwa mkopo miezi 6 na wenye klabu washamuuza.
Miezi 6, I'm telling you. Pole sana.
Mmerudi kule mmeambiwa huyo sio wa kwetu, tumeshamuuza.
Pole sana. Mnajua huyu ndio Zingeli, huyu sio Zingeli blaza.
Kinachowaumiza ni kwamba hamjui aliyemnunua ni nani.
Blaza.
Ndio kitu ambacho kinawaumiza roho.
Blaza Chiko, Chiko.
Simba bwana wamemchukua yule mchezaji kwa mkopo kwa miezi 6.
Sawa, sawa.
Baada ya kumchukua kwa mkopo, wakarudi sasa ili wamnunue mazima.
Sawa. Sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa, sawa.
Wakaambiwa kwamba huyu mchezaji si mali yetu, kuna klabu imeshamnunua.
Ndio.
Kwa hiyo tumbo joto wanajiuliza ni nani kanunua? Ni nani?
Wanapenda tufanane.
Ni nani?
Zingeli. Zingeli ndo kashaandika hivyo anataka kuondoka.
Sawa, sawa, jidanganye.
Alafu waza.
Jidanganye.
Waza, huku kuna Mpanzu.
Wewe si mama yake Zigeli.
Sikiliza, sikiliza, huku kuna Mpanzu, huku kuna Zingeli.
Wewe si mama yake Zigeli. Zigeli?
Alafu kule kuna lile jamaa ile unajua ile.
Mpanzu wa miezi 6.
Ila wewe Mpanzu miezi 6.
Mpanzu wa miezi 6.
Brother, this Simba.
Waulize wenye mpanzu wao wanakwambia sisi tumeshamuuza.
Sisi Simba. Simba ndio wenye Mpanzu wetu. Hata mwenye Mpanzu nani? Kwani Simba anacheza wapi?
Wenye mpanzu wanakwambia sisi tumeshamuuza, huyo sio mali yetu tena.
Sasa
Kuna klabu imemnunua.
nisikilize.
Klabu gani? Wakamwambia ah.
Watakuwa kwa mapacha hao, lakini Mpanzu wa Simba Messi, Messi wa Tanzania, Messi, Messi aliyekuja kwa makosa Tanzania.
Ah ah.
Brother, pole sana. Pole sana.